Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu watazamaji, ni wakati mwingine tena tukiwa tumekutana kwa kuweza kuzungumza kuhusiana na mada ambazo tumekuandalieni zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia kuhusiana na huu msimu ambao tuko nao na janga hili ambalo limezunguka dunia mzima la ugonjwa la COVID-19 au corona. Kwa sababu hiyo tumeandaa mada ambayo inahusiana na maradhi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutaingia moja kwa moja kujua maradhi ni nini na pia maradhi yanagawanyika katika sampuli zipi kuhusiana na mwanadamu. Maulama rahimahullah wameeleza maradhi kasema, almarad huwa halatun kharijatun ani tabia, maradhi ni hali ambayo imetoka katika hali ya kawaida ya mwanadamu. Tusibu a'dha aljismi, maradhi ambayo yanapata a'dha aljismi, viungo vya mwanadamu au viungo vya mwili, biadrarin mutafarriqa, kwa madhara tofauti tofauti. Fatuqifu amala wadhaifihi, maradhi hayo yanapelekea kustopisha majukumu ya viungo hivyo. Kwa hiyo mfano maradhi yawe yamepata macho, wadhifa na kazi ya macho ni kuangalia na kutazama na kuona. Kwa hiyo yawezekana mtu akapatwa maradhi ya macho ikawa kuona haoni vizuri, au maradhi yakapata masikio, kazi ya masikio ni kusikia au kusikiliza, ikawa masikio hayasikilizi vizuri au kusikia. Na kiungo chochote ambacho uko nacho katika mwili wako kinaweza kushambuliwa na maradhi, na maradhi hayo yakastopisha na kusimamisha utendakazi wa kiungo hicho. Imma muaqqata, yawezekana kustopisha na kusimamisha utendakazi ikawa ni wa muda maalum, au lifatratin tawila, au yawezekana ikawa ni kwa muda ambao ni mrefu sana, baadhi ya viungo vikawa haviwezi kufanya kazi kwa sababu ya kustopishwa na maradhi ambayo yametokea katika viungo hivyo. Yash'uru ithraha almusab wa huwa almarid, na wakati ule ambao maradhi yamesimamisha baadhi ya viungo kutenda kazi, yule mtu ambaye anaumwa, ambaye ni mgonjwa, huwa anahisi bidhufin, anahisi udhaifu wa taab, na muda mwingine anahisi kuwa na tabu, wa adami alqudra ala injazi umura hayatihi, na muda mwingine nafikia kwamba mtu huyo anahisi kabisa hana uwezo wa kutekeleza majukumu ya maisha yake bishaklin salimi, kwa njia ambayo ni salama, njia ambayo inafaa. Kwa hiyo hii ndiyo taarifu ya maradhi ambayo kawaida yanamtokea mwanadamu kwa muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ameupanga na kwa kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa amekipanga. Na haya maradhi ambayo yanampata mwanadamu katika mwili wake yanagawanyika pia, na maulama washayagawanya kisema maradhi yanagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna kigawanyo cha kwanza ambayo inaitwa ni maradhul qulub, ambayo ni maradhi ya nyoyo. Na maradhi ya nyoyo ambayo yanamtokea mwanadamu yana aina mbili, yanaitwa maradhul qulub. Kuna maradhi aina ya kwanza ambayo yanaitwa maradhu shubhatin wa shak, maradhi ya shubha na shaka au wasiwasi. Na maradhi haya yakipata moyo wa mtu moja kwa moja yanaweza kuathiri hata katika upande wa imani yake. Mfano unafik. Annifaq ni maradhu min amradhi alqulub, ni maradhi miongoni mwa maradhi ya mioyo ambayo yanaitwa ni maradhu shubhatin wa shak, Maradhi ya shubha na shaka. Kwa mfano, mtu akiwa amepatwa na maradhi ambayo ni ya shubha na yakawa yanahusiana na dini yake, ikafikia kwamba hawezi kuamini uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikafikia kwamba hawezi kuamini malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wema au malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja waovu, ikafikia akawa hawezi kuamini janna au ikawa hawezi kuamini moto, bali inaweza ikafikia maradhi haya yakamfikisha mtu kwamba hawezi kuamini hata kama kuna siku ya Kiyama, kama kuna siku ambayo atakuja kufufuliwa na kuulizwa. Hii ni sampuli miongoni mwa sampuli ya maradhi, na haya maradhi ni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya tofauti ndani ya Qur'ani. Tutosheke na aya moja ambayo iko katika mwanzo wa surati al-Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin, na miongoni mwa watu ni wale ambao wanaosema ya kwamba amanna, tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa bil yawmil akhir, na tumeamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin. Na Allah anakanusha kabisa, anasema wama hum bimu'minin, hao na hali ya kuwa si waumini wa kikweli, si waumini kabisa. Yukhadi'una Allah, wanajidanganya kwamba wanamfanyia khadaa na kumchezea shere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu, na wanawafanyia khadaa wale ambao wameamini. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun, na wafanyii hadaa isipokuwa ni nafsi zao, ili hali hawajui kwamba wanapoteza nafsi zao na kupoteza maisha yao. Allah akasema fi qulubihim maradun, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Kwa hiyo tukizungumza kwamba kuna maradhul qulub ambao ni maradhu shubha wa shak, Allah akasema fi qulubihim marad, katika nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu marada, na Allah subhanahu wa ta'ala anawazidishia maradhi. Maradhi ya nini? Ni maradhu shubhatin wa shak, maradhi ya shubha na shak. Na maradhi haya ukiangalia hao wanafiki ambao wanatajwa katika aya hii ni wale wanafiki ambao walitokeza zama Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia mji wa Madina. Kwa hiyo yawezekana katika miongoni mwa maradhi yaliyowapata ni maradhi hata ya kutoamini kama kweli Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Hayo ni maradhi mengine ambayo yanampata mtu anafikia katika inkari nubuwa, na yanaitwa ni maradhi hasa kwamba ni nifaq, pale ambapo mtu atakuwa yuko na mtume, anaishi na mtume, anatembea na mtume, bali anaenda mpaka vitani, wakati wa swala anayekuja msikitini, wakati zaka ikiamrishwa na yeye anaweza akawa anatoa hata zakati, lakini hayo yote anayatenda ili hali moyo wake bado uko na wasiwasi, moyo wake uko na shaka juu ya yale ambayo anayatenda, kama yataweza kumnufaisha hapa duniani au kesho akhira. Hii ni sampuli ya maradhi ambayo ni maradhi shubha wa shaka. Sampuli nyingine au aina nyingine ya maradhi ya moyo ni maradhu shahawa wa ghayyi, ni maradhi ya shahawa, maradhi ya kihisia, maradhi ya kutamani, wa ghayyi, na maradhi ambayo ni ya kukupoteza katika masala ambayo ni ya kihisia. Na maradhi haya Allah subhanahu wa ta'ala pia ameeleza ndani ya Qur'an. Pia tunaweza kutosheka na aya moja, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawaeleza wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ya nisaa an-nabii, enyi wakeze Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi sio sawa na wanawake wengine wa kawaida. Kwa in ittaqaitunna, endapo kweli mnamcha Allah subhanahu wa ta'ala, fala takhda'na bilqawl, msizungumze kwa sauti ambayo ni nyororo, kwa sauti ambayo ni ya chini, kwa sauti ambayo ni ya kubembeleza, sauti ambayo unaweza ukaiita kwa lugha ya Kizungu ni romantic sound, sauti ambayo ni ya kiromance. Unazungumza kama unazungumza na mtume ambaye atakuwa ni mme wao, bali unazungumza kwa sauti ya kawaida. Endapo atakuja yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakuuliza kitu chochote, na nidhamu ambao washawekewa, wa idha sa'altumuhunna mataa fas'aluhunna min wara hijab, endapo masahaba wanakuja kwenu wanauliza kitu chochote, wanauliza nyuma ya pazia, pia mkizungumza nao zungumzeni kwa sauti ambayo ni ya kawaida. Kwa sababu gani? Fayatma alladhi fi qalbihi marad, ili yule ambaye ndani ya moyo wake kuna maradhi asije akawatamani. Na Sahaba akimtamani mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah, huwa ni dhambi kubwa, kwa sababu anakuwa amemtamani mama yake, na Allah subhanahu wa ta'ala ashathibitisha ndani ya Qur'an ya kwamba wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zetu. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora na ndiye ambaye anafaa kusikilizwa na ana cheo cha juu kuliko waumini wote na nafsi zao. Allah akasema wa azwajuhu ummahatuhum, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni mama zao au mama zetu sisi waumini insha Allah. Kwa hiyo maradhi ambayo ni ya shahawa ni mmoja miongoni mwa maradhi ambayo ni ya moyo. Na haya maradhi ambayo ni ya shahawa yanaweza kumpelekea mtu, kama tulivyosema kwamba maradhi ya shubha yanampelekea mtu anaweza kukufuru akawa ni kafir, na pia haya maradhi ambayo ni ya shahawa yanaweza kumpelekea mtu akaweza kupata sampuli ya maradhi nyingine ambayo tutakuja kuyataja, ambayo ni maradhul abdan, kwa sababu shahawa ikizidi ikaweza kukuchochea, inaweza kupelekea mtu mpaka ukaingia katika sampuli nyingi za maradhi. Mfano mtu mwizi, inawezekana ukisikiliza wizi ukaona labda wizi si maradhi, lakini wizi ni maradhi, na ni maradhi ya kutamani. Unatamani mali za watu, unatamani vitu vya watu. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika nini? Katika wizi kwa sababu ya maradhi shahawa, kwa kutamani kuiba. Na pia mfano zinaa ni maradhi. Kwa hiyo na mtu huwezi ukaanguka katika zinaa bila kushikwa na maradhi ambayo ni ya shahawa. Kwa maradhi shahawa inaweza kumpelekea mtu akaingia katika zinaa. Hii yote ni sampuli miongoni mwa amrad alqulub. Aina nyingine au kigawanyo kingine katika vigawanyo vya maradhi ni maradhul abdan, maradhi ambayo ni ya mwili. Kwa hiyo moyo kama moyo tumeutaja tukihusisha hisia za moyo. Na maradhi ya mwili ambayo yanaelezwa hapa katika maradhi ya mwili ni maradhi ambayo yanagawanyika pia katika aina mbili. Kuna nauu ambayo inaitwa nauu alfitra au ni maradhi alfitra, ni maradhi ambayo yanahusiana na lile umbile halisi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba nalo. Sababu maradhi haya utaona maulama wakiyataja wanasema ni mfano aljua, njaa. Ni Allah alivyotuumba sisi, miili yetu kuna muda inahisi njaa. Kwa hiyo ukihisi njaa, ile njaa ambayo unahisi ni maradhi, na madamu unahisi maradhi lazima utafute tiba yake ambayo ni chakula, aljua. Na pia kuna alatash, utakuwa na kiu. Kwa hiyo ukiwa na kiu, hiyo ni sampuli pia miongoni mwa sampuli ya maradhi ambayo yanakuwa yamekupata, ambayo ni maradhul fitra, maradhi ya kimaumbile. Inabidi utafute maji au utafute kinywaji chochote ambacho utatumia katika kukata kiu. Na pia miongoni mwa sampuli ya maradhi ambayo ni maradhi ya kimaumbile ni maradhi mfano ya uchovu. Mtu akiwa amechoka, kuchoka kawaida, hali ile ya kuchoka ni hali ambayo ni ya maradhi. Kwa ukichoka unahitaji upumzike. Kwa hiyo kupumzika ni tiba ya uchovu. Na zaidi ya hapo ni mtu kuhisi usingizi. Usingizi ni aina ya maradhi ambayo yanakutokea wewe ya kimaumbile. Kwa ukishikwa na usingizi inabidi ufanye nini? Ulale. Na ili uweze kufanya tajriba ya kujua kwamba haya kweli ni maradhi, usipoyatafutia dawa utashuhudia madhara yake. Ukiwa unahisi njaa na usitafute chakula cha kutumia, utakuja kuhisi maumivu ya njaa. Ukiwa na kiu na usitafute kinywaji cha kuondoa kiu, utajua madhara ambayo yatakuja kutokea. Ukiwa wewe una usingizi na usiende kulala, utajua madhara ambayo yatakuja kutokea. Na kila aina ya ukiwa ni wewe ni mchovu na usipate nafasi ya kupumzika, utaona hali ambayo itakuja kutokea, ndipo utaamini kwamba kweli hivi ni sampuli za maradhi ambayo yanaitwa ni maradhul abdani, maradhi ya mwili ambayo yanahusiana na maumbile halisi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nayo. Na aina nyingine katika maradhi ni maradhi ambayo ni maradhi ambayo ni nau alfikra. Na nau ya maradhi haya ambayo ni maradhi ya mwili ambayo ni maradhi ambayo ni nau alfikra, inahusiana na maradhi ambayo Huwezi ukayajua kupitia maumbile yako, bali inahitaji atafakkur wataamul walbahth wasabr. Inahitaji uweze kutulia, kuchunguza kwa kina na kufikiria kwa dhati na kufanya research. Kwa katika kufanya research ndipo utaweza kutambua haya ni maradhi aina gani. Mfano katika sampuli za maradhi ambayo yapo katika aina kama hii, tuseme tukizungumza mfano kuna maradhi ya sukari. Kuna watu ambao wana maradhi ya sukari, na maradhi ya sukari pia na aina, ima iko chini au iko juu. Kuna maradhi ya pressure. Pressure labda ni pressure ambayo imepanda ambayo inaitwa ni high blood pressure, au labda imeshuka ambayo ni lower blood pressure, ni pressure ambayo imeshuka chini. Kwa hiyo aina hizi huwezi ukazitambua tu wewe mwenyewe kujiangalia tu, au umekutana na mtu njiani kwambia wewe uko na pressure na pressure yako iko juu. Itabaki ile pressure ambayo ni ya asili, kwa sababu kila mtu Allah alivyomuumba amemuumba na pressure. Asili ya pressure si maradhi. Kwa hiyo unaweza ukawa unazungumza na mtu ukamwambia kama bana, wewe pressure yako iko juu, lakini haimaanishi kwamba hiyo ni maradhi, bali ni hali ambayo iko ya kawaida ambayo inamtokea mtu. Tunazungumzia pressure ambayo ni ya ugonjwa ambayo inahitaji kumuona daktari na aweze kukueleza ni njia ipi ya kuweza kutibu hali kama hiyo. Na pia maradhi mengine, mfano maradhi ya mtu ambaye labda alikuwa anasikia ikatokea kwamba hasikii, mtu alikuwa anaona ikawa haoni tena. Kuna maradhi ya kukosa test, mtu ikawa anaonja chakula lakini hawezi kutofautisha kwamba hiki ni chakula cha chumvi au ni chakula ambacho ni cha sukari. Kwa hiyo hii ni aina ya maradhi ambayo inamtokea mtu, na hii inaitwa ni maradhi alfikra, maradhi ambayo ni ya fikra. Kwa hiyo katika kueleza hizi sampuli na tukiwa tunazungumzia sampuli, inafaa tufahamu ya kwamba kuna hali ambayo inatokea ya kimaradhi, na hii hali ambayo ni ya kimaradhi inshallah takuja kuieleza katika darsa ambalo litakuja kufuata. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie miongoni mwa wale ambao wanasikiliza haki na kuifuata, na atujalie katika wale ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani uwe ni wenye kukubaliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.